Mshirikishi wa shirika la Concerned Citizen Bradley Ouna alisema kuwa kuna haja ya kufanyiwa upelelezi kwa kampuni ya maji ya Mowasco ambayo inadaiwa kuwa na matumizi duni ya fedha.
This project has costed the World Bank more than 700 million Kenya shillings. Yet nothing has taken place on the ground. Money has been lost, project has been poorly done, and even in those places where it has been, they have tried to do something better, the quality of the work is poor.
Kwenye barua iliyoandikwa tarehe 8 mwezi Novemba, Ouna alimtaka mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia kuchunguza yanayoendelea katika kampuni hiyo na kutoa mwelekeo wa ufadhili.
The DCI has taken cognizance of the issue, but the only agency which is acting is the World Bank. We are seeking that the EACC to come on the ground and investigate this massive corruption project at the Mowasco in Mombasa.
Kwingineko, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametaka ukaguzi wa idadi ya wafanyikazi wa kaunti hiyo kufanyika ili kuwaondoa wafanyikazi gushi.
Tunataka kujua wale ambao wanafaa kuwa katika agriculture ni wangapi wanahitajika. Watu wa Mombasa wanahitaji kufanyiwa kazi. Kazi itafanywa ikiwa tutaweza kujuana, sio tukae tulipe mishahara watu hatujui wako wapi.
Nassir alizungumza haya wakati wa kutiwa sahihi mkataba wa kulipwa mishahara ya wafanyikazi wa kaunti na Benki ya Kenya ya KCB.
Huu mkataba wetu ambao kwamba tunauweka sahihi ni kwa wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa, ikifika tarehe 25 mishahara yao yamelipwa.
Naye mbunge wa Likoni Mishi Mboko alitoa wito kwa gavana Nassir kuhakikisha wafanyikazi wa kaunti wanalipwa mishahara yao kwa wakati ufaao.
Tunataka wafanyikazi waangaliwe, na chanda chema lazima kivishwe pete. Mtu hata kuwa kwa ile ile scale alikuja nayo ni hiyo ni hiyo, ameenda masomo, ameongezewa majukumu pia, lakini ako the same scale. Are we not progressing? We need to progress.
Caro Christopher, Undugu TV.